Kwale hoi, UDA hoi, Rais Ruto hoi, na Fatuma Achani je? Mheshimiwa Spika wa Senate, Mheshimiwa Waziri Mvurya, Mheshimiwa Gavana wa Kwale Bi Fatuma Achani, Senator Mandago, pia wabunge wa hapa akiwemo Faisal Tandaza, Chifomodo na pia mbunge women representative kutoka Taita, ma MCA wote walioko hapa, watu wa hapa Msambweni na Kwale kwa ujumla, hamjambo. Leo tumekuja hapa sote kama viongozi wa Pwani na viongozi wa UDA ili kuwaomba tuweni pamoja, tumshikilie rais wetu ili tumpigie tena kura 2027 amalize tamu yake ya pili. Na cha msingi, hatumuungi mkono rais, ila tuna sababu ya kumuunga mkono, na ule upendo ametuonyesha kama watu wa Pwani kwa ujumla, yale maendeleo aliyotufanyia, na hapa yamezungumzwa na sina haja ya kuyarudia, lakini kila kaunti katika hizi kaunti zetu sita za Pwani, kila unapoenda unaona alama ya rais wetu. Kutoka huku Lunga Lunga katika kaunti ya Kwale mpaka kule Lamu Kiunga ambapo tuna boda na Somalia, alama za rais wetu, maendeleo yake ni wazi dhahiri. Sasa ukiangalia upande wa serikali yake, zile nafasi ametupatia kama watu wa Pwani, na hizi siasa na kura, watu wanaenda kupiga kura ili kupata uongozi wa kisiasa, ili tupate kuunda serikali. Hasa ikiwa sisi tayari tuko ndani ya serikali, kwani tuna wazimu tuende tutoke nje kutafuta hiyo serikali tena? Ama mnasemaje watu wa Kwale? Kwa hivyo hatubahatishi, na nawaambia wale wapinzani wengine pengine hata wataelewa Kiswahili, Rais Ruto ni kama bahari na wale wapinzani ni kama mashua, na tuwaambia vishindo vya mashua havishutui, si ni kweli hiyo? Kwa hivyo yeye rais, yeye ana jeshi lake sasa, na jeshi lake ni nyinyi. Na nimefurahia hapa Kwale kuona vile mmejitokeza kwa wingi, na hii ni ishara, na pia tunawapa warning wale wengine wote kuwa wasimuone wanamtukana rais wetu kuwa rais hana watu wa kumjibia. Sisi sote tuko, na niwaambie tu, hawa wapinzani wote, ikiwa ni Kalonzo, ikiwa ni Wamunyoro na hao wengine kina Matiang'i, wamekuwa mawaziri. Na tuwaulize tu, niwaulize watu wa Kwale, kuna hata mradi mmoja Kalonzo amefanya huku? Huyo Matiang'i amefanya mradi huku? Sasa wao hawakututambua. Sasa wataka viti ndio wajidai wamekuwa ni wasemaji wakubwa wa watu wa Pwani. Kwa hivyo sisi tuwaambia wakome na wakomeke, wakome. Na niseme tu hapa kumezungumzwa na kuambia hawa wanaotaka kupigania kura kwa tikiti ya UDA wasiwe na wasiwasi, hakuna cha zoning. Sisi kura ile ambayo sote tumekubaliana tutampigia ni kura ya rais, tutampigia Rais Ruto. Lakini hizi viti vingine hakuna cha zoning. Kila mtu atakuwa kiwanjani kujitetea na waamuzi ni nyinyi, hakuna wengine. Kwa hivyo musiwe na wasiwasi, maanake maneno inasemekana, oh, kuna chama fulani huku kina nguvu zaidi, waachiwe wao, waambie bure yao, hatuachiani chochote. Ama mnasemaje? Na pia tarehe 23 tutakuwa na kura hapa katika kila polling station, na mimi niwaombe watu wa Kwale, siku hiyo tudhihirishe imani yetu na upendo wetu kwa chama chetu cha UDA na rais wetu kwa kujitokeza kwa wingi kupigia kura wale delegates ambao mutawachagua katika kila polling station. Kwa hivyo tafadhalini, hilo ni jambo muhimu, na hiyo ndio itakuwa ni warning tunawapa vile vyama vingine. Ikiwa watu wengi watapiga kura hapa Kwale, watajua kuwa Kwale wameamua kuwa chama ni UDA na rais wao ni nani? Rais wetu ni nani? Si ni Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, lakini kabla sijakaa, huyu gavana wenu tumefanya kazi miaka mingi na yeye, na hata si kitambo alikuja kunitembelea hadi kule Lamu, na ijapokuwa hako Lamu, lakini watu wa Lamu wanasema achani Tolwa, achani, atosha atoshi, afaa hafai. Nao wanaume, it's a shame mwaganga kushindana na mama. Na pia mimi ombi langu kwenu, wakati wa kura tupigeni wheelbarrow sita, kuanzia ya president, governor, senator, women rep, mbunge na MCA, wote wawe ni nani? Wheelbarrow ama UD. Kwa hivyo nikimalizia, hebu nionyesheni kwa ishara kuwa sisi tumeamua rais wetu ni Ruto na chama chetu ni UDA. Kwa hivyo nikisema harambee UDA, kazi ni kazi, Ruto, hebu nyote nionyesheni nione kwa kweli Kwale tumeamua ni Rais Ruto. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Na akubariki wewe pia.